Kwanza nikuulize swali la kizushi kabla ya kukujuza alichokizungumza mchezaji Fei Toto. Ukisikia msemaji wa timu fulani anasema tumekufa kiume, mara anasema lakini tumepambana, jua tayari maji yalizidi unga. Je, unadhani Simba wametolewa kiume ama kutoka ni kutoka tu? Hakikisha unaweka maoni yako kwenye comment section. Jumamosi saa 1 usiku vumbi linaenda kutimka dimbani kwa Mkapa. Ni Young Africans dhidi ya Rivers United ambapo tayari wameshatua Dar es Salaam. Swala la nani atafudhu ama nani hatofudhu, hilo tuziachie dakika 90 ambazo ndizo zitakuwa mwamuzi sahihi. Naam, yajayo yanafurahisha, lakini hasa ukiwa ni mwananchi. Hapa nimeingizia utani kidogo. Mambo ni mazito kwelikweli. Wananchi mpaka hivi sasa wana mtaji wa bao 2 mkononi, huku Rivers wakiwa mikono mitupu. Ni mechi nyingine ambayo kijana Fei Toto hashiriki kama mchezaji wa Young Africans tokea sakata lake na klabu hiyo lilipoanza. Je, unadhani kuna pengo lolote ambalo unaliona baada ya mchezaji Fei Toto kuwa nje ya uwanja kwa takribani miezi 5 sasa? Hakikisha unaweka maoni yako kwenye comment section. Ni nini unadhani kifanyike ili pengine mambo ya kwende vizuri? Kwanza nikuulize swali la kizushi kabla ya kukujuza alichokizungumza mchezaji Fei Toto. Ukisikia msemaji wa timu fulani anasema tumekufa kiume, mara anasema